Nashukuru sana hapa, hawa ni makamanda wa CHADEMA, na leo hii tumekutana kwa mzee Magembe, mzee wetu ambaye kwa kweli tunamshukuru sana kama CHADEMA kwa jinsi ambavyo amekuwa shujaa wetu kipindi chote kenye ugumu wa siasa ngumu ya kuanzia mwaka 2015. Mzee alikuwa mstari wa mbele. Sehemu zingine tulikuwa tunaenda unanyimwa hata tuseme ya kuunganisha umeme, lakini mzee anasema njooni mchukue umeme kwangu. Kwa kweli hilo jambo sisi tunamshukuru sana na tunamwombea kwa Mungu, Mungu azidi kumzidishia kwa sababu amekuwa mtu shujaa wetu, na ndio maana leo hii tumekuja. Mzee Magembe, unaishauri nini CHADEMA? Kwa sababu sasa ni miaka takriban 30 tangu ianzishwe, na nia kubwa ya chama chochote ni kushika dola. Tunataka sana kushika dola, lakini mara nyingi tunakutana na mikono ya paa na yenye nguvu, sio demokrasia tena. Yaani badala ya kupambana vyama kwa vyama, tunapambana na madola na manguvu, majeshi. Hivi hiyo siasa kwanza, kipindi cha uchaguzi inakuwa kama kipindi cha vita. Unakutana na mapolisi, watu wameshika mabunduki, utadhani kuna nini? Unafikiri unashauri nini CHADEMA katika mazingira kama haya? Sheria za nchi zinasema ni vyama vingi na watu tunaingia kwenye uchaguzi. Mwaka 2019 kulikuwa na serikali za mtaa, wagombea wetu wote wakaambiwa hawajui kujaza fomu, wakafutwa wote, alafu wote wa CCM wanajua kujaza. Sasa changamoto, mtu ambie mzee hapo tunatokaje hapo?
Mimi labda niwarudishe kidogo kwenye historia ya mfumo wa vyama vingi. Mwaka 92 vinaanzishwa, mimi nilikuwa nafuatilizia sana. Watu walitolewa Mwananyamala kipindi hicho, ndio wanakuja kutusemea makuburi hapa, haijawa kata, lakini nikamfata mtu wa tawi upande wa pili, nafikiri mnaelewa upande wa pili, kwamba hawa watu katibu ni watu wa Mwananyamala koma koma, mimi nawajua hawa, inakuwaje wanakuja kutusemea? Akasema yaache kama yalivyo. Sasa tukianzia pale, na ndio maana baada ya kuratibu 20% walitaka vyama vingi, 80% wanataka chama kimoja. Ndio maana pale Mwalimu akasema basi wengi wachache tuwape. Sasa vile tulipopewa nafasi ile, ina maana upande ule wa pili hawakuridhika, walikuwa na walakini. Na ndio maana unakuta mizengwe ni hii, kwa sababu nakumbuka baada ya uchaguzi wa Mageuzi mkoa wa Dar es Salaam 95, uchaguzi ulifutwa na wengi hawaelewi kwa nini ulifutwa. Ulifutwa kwa sababu wanazozijua wao, lakini sisi upande ule wa kipindi kile Mageuzi ilishinda viti vyote hapo, ukafutwa. Sasa tukaenda na jinamizi lile la ila, ndio mpaka leo tunalo mpaka leo hii. Lakini mapambano hayaji kimasiara, inabidi mpitie hatua fulani ambazo za manyanyaso, za machungu, lakini kwa hofu yao tu. Mfumo wa vyama vingi wameukubali kwa shingo upande. Haiwezekani leo ikifika uchaguzi Tanzania kwanza 95 nchi inakuwa kama inaingia vita kupigana. Askari wana bunduki. Naangalia wenzetu Marekani, nchi za magharibi, sijaona askari anakuwa na bunduki. Hapa Tanzania tu peke yake ndio panakuwa na shaka uchaguzi, kuna kwa askari ana bunduki, kuna nini? Na maana hawa watu wana mashaka, wanaogopa mageuzi. Jibu lake ni hilo tu. Kama tuna wana off, kama kweli vyote ni vyama, vishindane vyama, kusiwepo chama mbora na hiki chama hakifai, tuachiwe nafasi tu. Sera zetu ndio zitawapa wananchi kujua la, kumbe huyu anafaa. Naam.
Ya, nikushukuru sana mzee wangu Magembe, na kwa kweli tunatambua sana mchango wako katika chama chetu. Kwa muda mrefu umekuwa ukipigania demokrasia nchini, na mtu anayepigania demokrasia anapigania upendo, anapigania maendeleo. Kwa hiyo kwa niaba ya chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, na kwa niaba ya kata Makuburi, tunataka tukuzawadie bendera hii kama kumbukumbu ya mchango wako. Kwa hiyo naomba tupokee hii bendera, itakuwa kumbukumbu ya kwamba kwa kweli sisi tunatambua sana mchango wako. Kwa hiyo hii bendera ni ya kwako na Mungu akubariki sana. Asante sana.
Tena cha kufanya tutakupa hii ya kuweka pale, ila hii itabaki kwa kumbukumbu, wewe mwenyewe utaamua kuitunza unavyotaka. Tutakupa nyingine ambayo utapandisha.
Hii Mheshimiwa John Mnyika ndio alifungua msingi huu. Labda niwarudishe kidogo kipindi kile ofisi niliweka hapa, Jacob unakumbuka? Sasa nilikuja nikapata taswira ile ya kuuguliwa. Kuna watu niliwapa taarifa, mimi nimefanywa operation, niko hospitalini, njoo. Walipita kilomita kadhaa wakakimbia. Nikaumia nafsi, nikasema kulikoni? Lakini kaenda ya pili nikafanywa operation tena, watu wale wale nawajuza wanakimbia. Sasa nilivyopata kijisenti kidogo, lakini wapa taarifa kwamba hapa nafanya mageuzi kwa sababu nimepata senti naweka nipate sumni, mimi ofisi nitatoa nyingine pale. Hapa muda wote nikifanikiwa mimi naezeka hapa pale. Naona nitaweka ofisi pale.
Asante sana.
Hii ni inatoka kwenye nafsi yangu na familia yangu. Mimi napenda kushirikisha familia yangu, kuanzia mke, watoto, naweka pale.
Safi sana. Safi kabisa.
Ofisi itakuwa pale.
Nashukuru sana mzee wangu, barikiwe, unaweza kukaa. Pembeni yangu hapa nina kiongozi wa wanawake wa kata, lakini pia ni mwenezi wa baraza la vijana, baraza la wanawake wilaya. Na yeye ni mwanamke shupavu. Wengine wanakimbia ila yeye yupo. Amekuwepo kwenye harakati kwa muda mrefu. Sijui na nini na yeye kinachomfanya baki ndani ya Chadema wakati wengine wanakimbia. Karibu sana kiongozi, uweze kusema machache.
Tunabaki kwa sababu tunaipenda chama kutoka kwenye damu. Ndio hicho kinafanya ukomae tu, tunazidi kukomaa. Na vile vile tunawashauri wanawake wengine wapambane tu. 5,000 5,000 zisiwayumbishe, wakae kwenye msimamo mmoja. Maana wengi 5,000 5,000 tu ndio zinawayumbisha kipindi cha kampeni, akija huku akaitwa huku 5,000 ndio zinafanya wayumbe. Ila wasimame tu kwenye msimamo mmoja. Tunapenda sana chama chetu.
Asante sana dada Mwajuma. Huyu anaitwa Mwajuma O Jambo. Ni kiongozi maarufu katika jimbo letu la Ubungo. Lakini pia tuko naye kiongozi mwingine hapa, mwenezi wa kata yetu, na alikuwa mgombea kwenye serikali za mtaa, na yeye jina lake lilifutwa baada ya kubainika kwamba Chadema imeshindwa kujaza fomu. Ni shida kidogo. Labda naye tumsikie aweze kusema machache. Karibu sana mwenezi.
Asante. Kwanza napenda kuwasalimu kwa salamu ya chama Peoples. Kwa kweli tuko kwenye harakati za chama kwa muda mrefu na tukati tamaa kwa sababu tunakipenda chama hichi na tunapenda mageuzi, na ndio maana wenye mioyo midogo wanaingia na kukimbia. Lakini tangia tulivyoingia kwenye chama hichi bado tunaendelea kushika madaraka na bado tunazidi kuhamasisha watu waendelee kupenda Chadema. Na kwa mfano mfupi tu, kwa ziara yetu ya leo tulikopita kote tumepokelewa kwa shangwe, watu wamefurahia, wanajua kwamba kweli Chadema ni chama ambacho hakifi leo wala kesho. Na hata aliyetangaza kwamba nitaua upinzani, hatimaye Mungu yeye ndo kamchukua. Kwa hiyo chama bado kinaendelea kufa. Chadema haiwezi kufa, ila watakufa wao. Katika harakati zetu kwanza tunamshukuru sana Mzee Magembe kwa sababu yeye ndo muasisi na yeye ndo mshauri mkuu baraza la wazee kata. Kwa hiyo ndo kimbilio letu. Hata ilipofika katika uchaguzi wa madiwani, kambi ya madiwani wakalale wapi, yeye ndo alikuwa mstari wa mbele kusema waleteni hapa. Hatukumuona mtu mwingine yoyote. Hata wale waliopita katika uongozi walioshika zile nyadhifa za serikali kupitia Chadema hawakuwa tayari kutuita kwamba njoeni mawakala walale hapa. Sawa? Ila kwa mtu ambaye hakupata nafasi yoyote katika serikali na hakupata hata chochote, lakini alijitolea na watu wakalala pale na wakaamka, na kesho yake wakaenda kulinda kula. Japo tu uhuni uliofanyika, dua zetu na maombi yetu nadhani tulimuomba sana Mungu. Mungu huwa na masikio mapana sana, aliyasikia. Kwa kata Makuburi bado tuko vizuri na tunamshukuru Mungu sana. Chama bado kiko hai, wakina mama kama mnavyowaona hawako nyuma na bado wanapambana. Peoples. Asante sana.
Tunashukuru sana mwenezi kwa maneno mazuri ya busara. Ya umeweza kuyaweka vizuri mambo kadhaa. Lakini pamoja nasi hapa tuko na wanachama na viongozi wa kongwe wengine. Nitamkaribisha dada pia naye atajitambulisha ni nani na ana nafasi gani kwenye chama ili aweze kuyazungumza machache yaliyoko moyoni. Karibu sana dada.
Jambo lolote ambalo unafikiri hata kuwasalimia tu wananchi au kushukuru tu kwa haya yote yaliyoendelea.
Makamanda people. Kwa majina naitwa Gladys Nelson Msuya. Nimejiunga na chama mwaka 2010. Nikitoka Nairobi, nikiwa city nimekaa, neighbor ni Mkenya, lakini akawa anang'ang'ana na hiki chama. Akanisomesha sana, lakini nikawa simuelewi. Nikamwambia Tanzania ni nchi yangu, lakini bado mimi sipendi chama chochote. Na sijai kupigia kura nipige mwaka jana mimi. Sijaipigia kura maisha yangu tangu nimezaliwa kwa baba na mama. Basi alinishawishi sana. Sasa alikuwa anaenda CUF Zanzibar. Akanishawishi mpaka akanikatia tiketi tukaenda Zanzibar, nikapigia CUF. Nilikuwa nagombea nani vijana, katibu wa CUF vijana. Tukarudi hapa tukaenda Kinondoni makao makuu ya CHADEMA. Kapokelewa pale, nikapewa matisheti nini. Ndio mwanzo wa kukipenda hiki chama mpaka leo nimekuwa ni siumbi. Nikisikia mali kitu mimi nakimbia. Yeah, niko pamoja na nyie. Chama nakipenda, kiko katika damu yangu. Asanteni sana.
Hongera sana dada kwa maelezo hayo. Tunakukaribisha ndani ya CHADEMA na nakuona unaenda mbali, sababu ulikuwa unaonekana na nguvu na una hamasa ya kupambana mpaka dakika za mwisho, kwa sababu hata Afrika Kusini iliwachukua miaka nenda rudi kuitoa serikali ya wazungu. Hicho chama cha Makaburu, chama chenyewe cha ANC kilianzishwa mwaka 1912 na mwenyekiti wao alikuwa anaitwa Dube, na yule Dube alifariki mwaka 1946. Kwa hiyo aliondoka duniani kabla chama hakijaweza kufanya hivyo. Mwaka 60 chama kile kikafutwa, ANC ilifutwa kabisa na wale wazungu, akasema hii chama hakifai. Kimekaa bila kufanya kazi kwa miaka 30 kwamba kile chama kishafutwa. Ila harakati ziliendelea na Mandela yuko ndani. Kwa hiyo alipotoka ndani mwaka 90 ndio chama kitena kikaendelea tena kufanya kazi. Na mwaka 94 kwa mara ya kwanza serikali ya mtu mweusi ikapata nafasi kule. Kwa hiyo leo hii CHADEMA sisi tunatumaini kwa vyote vile lazima tushike dola. Yaani iko siku tutakamata dola. Haijalishi ni nini, lakini sisi kazi hatutaacha na vizazi tayari vishaipokea hili jambo, lazima liko kwenye damu. Na nina yeye kiongozi ambaye ni kijana amekuwepo katika harakati za CHADEMA kwa muda mrefu, na yeye tuweze kumsikiliza ajitambulishe jina lake ni nani na ana mtazamo gani kuhusu mwelekeo wa CHADEMA miaka ijayo, miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo. Karibu sana.
Asante, asante kiongozi. Kwa jina naitwa Donald Wadelanga, ninaishi kwenye mtaa wa Mwongozo, kata ya Makuburi, jimbo hili la Ubungo. Mimi kama kijana mpaka leo naweza nikasema kuna vitu ambavyo vinamlea kijana. Kuna familia, kuna taasisi za kidini, lakini mimi nataka niongeze kwamba CHADEMA pia imenilea mpaka hapa nilipofika. Nilijiunga na CHADEMA nikiwa shule ya sekondari form 2 Yusuf Makamba, mpaka leo nikaja 2014 nikawa mjumbe wa serikali ya mtaa wa Mwongozo, nikasimamia ndani ya miaka 5. Kwa hiyo mpaka leo bado niko kwenye CHADEMA, na kuna utofauti nauona mkubwa sana na tofauti na vijana wenzangu ambao wamejiunga na Chama cha Mapinduzi mitaani, kwamba ukiwa CHADEMA moja kwa moja unakuwa mwelewa wa vitu vingi sana na unakuwa sio muoga endapo kuna yale matatizo ya kubambikiwa kesi, kukamatwa, kupelekwa polisi, yani ile hofu inatoka. Kwanza unajiamini na unajua kabisa kwamba hapa nimenyanyaswa, na nikiwasiliana na viongozi wangu au nikijitetea mimi mwenyewe. Mimi ukiniangalia tu kwa umri wangu tayari nilikuwa na kesi 4 mahakamani. Kesi 4, 3 nimeshtakiwa, moja nimeshtaki. Kwa hiyo imenijengea. Ndio maana hata leo ukiniambia nihame CHADEMA ni tofauti, kwa sababu nimezaliwa na CHADEMA. Ukiniambia nihame CHADEMA, yani usawasawa nihame kwenye familia yangu iliyonizaa, nikatafute familia nyingine. Hakuna mama atakaye nikubali huko wala baba atakaye nikubali. Wazazi wangu ndio wale wale. Pili, nawapa pongezi sana viongozi wangu. Viongozi wangu mimi nawaita viongozi kwa sababu wakina Mbowe wale sio wanasiasa, wale ni viongozi. Afrika wanasiasa ni wengi sana, ila viongozi ni wachache sana. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu amebariki CHADEMA ina viongozi, haina wanasiasa. Mwanasiasa, ndio maana mimi nasema tofauti wa mwanasiasa na kiongozi. Napendaga kuambiaga vijana, ukimwona mwanasiasa anakuambia usiku mwema, usimwambie na wewe pia. Toka nje angalia giza limeingia. Ukiona limeingia mwambie na wewe pia. Kwa karibuni CHADEMA kuna viongozi, hakuna wanasiasa. Asante.
Ya, mmemsikia Wadelanga, hiyo ndio Wadelanga. Kiongozi kijana kabisa kabisa na moto wa kutosha, na Amekuja na kijana wake hapa, sio anaitwa nani? Anaitwa nani?
Selina.
Sema tena jina.
Selina.
Naona amevaa na t-shirt ya chama. Hii ni dalili ya kwamba chama chetu kinazidi kukua na kitaendelea kukua kwa sababu tunaweza kuimarisha kizazi kipya hiki hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana, labda tumpe tu mzee Magembe aweze kuzungumalizia kwa dakika walau moja kabla hatujamaliza kufunga huu mdahalo wetu.
Nawashukuru sana ndugu viongozi. Mimi kwangu ni pale, labda mnaweza kujiuliza nakaa wapi? Nyumba ile pale yenye geti jeusi ndio nyumbani kwangu, na tulifanya makao yetu ya kipindi kile cha mpito, ingawa tulifanyiwa mizengwe mingi na kipindi kile alikuja mtu mmoja, ulipata habari? Alikuja mtu mmoja, nikamwambia kwa nini hamkutuamsha? Sasa kama alikuwa mtu mbaya ingemana angeleta shari. Niliwaambia jamani, nimefanya kosa, mimi nilikuwa nimelala. Nikamwambia lakini mngeniita, lakini Mungu aliepusha shari ile. Lakini mizengwe tuliyofanyiwa nafikiri kila Mtanzania anaijua, ule ukuwa uchaguzi bali ulikuwa uchafuzi. Nafikiri yote ni woga. Lakini kama maana watu wengi mimi nawaelimisha siasa ni maisha bora tukipata viongozi bora kutokana na siasa. Lakini tukipata kiongozi wa ajabu, basi na mfumo wetu kuja kutiririka chini kunaharibika.